What's good SNS, inakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena kushare exclusive interview nyingine. Leo niko na Ifaah. Huyu ni mwanadada ambaye anafanya muziki, amekuwepo Tanzania lakini nje ya Tanzania, kwa hiyo ni Mtanzania ambaye vile vile ameshawahi kuishi nje ya Tanzania. Muziki ndio kitu ambacho anakifanya. So leo yuko hapa kuzungumzia kazi yake mpya lakini maisha yake mengine nje na muziki. Ifaah, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Shwari, uko fresh kabisa.
Niko poa kabisa.
Ulikuwa nervous kidogo kabla hujaanza kufanya interview. Sasa hivi unajisikiaje?
Yeah. Sasa hivi at least yani niko.
At least eh.
Yeah, at least I'm feeling better.
Ushafanya interviews kadhaa before hii?
Yeah, nimefanya kama mbili hivi. Nimefanya na DSM Online na Millard Ayo.
Lakini zote hazizoeleki.
Yeah, zote yani. Sijui kama nitazoea. Mungu anisaidie.
Kwa nini?
Ila bado it's like basi tu yani nikiwa out of mic inakuwa ni normal, ila ikija mbele yangu sasa all of a sudden kila kitu kinakuwa kinabadilika.
Wanasema ndio ile kwamba unaingia kwenye mtihani ukiwa na material mengi, ukishawekewa mtihani kila kitu kina evaporate.
Yeah, yani that is the yani exactly that's the feeling I'm getting. Yani naona kama sasa hapa ni material natakiwa niweke ipi hapa, mbona kama nitakosea.
Aha. Sawa, ukiwa studio inakuwaje? Nataka kuelewa kipindi ambapo unaenda kwa mara ya kwanza kurekodi, kwa sababu kama uoga huu unaonesha just tu kwenye interview, studio inakuwaje?
Studio mara kwanza hivi nilikuwa nabishia na rafiki yangu mmoja anaitwa Helen, ndio yeye alikuwa ananipeleka studio. Nilikuwa naogopa, naambia mimi sijui kama nitaweza. Naambia wewe twende, naambia lakini mimi sijui kujisikia, wewe twende.
Yeah.
Sasa tumefika pale, naulizwa umeshawahi kuimba? Naambia naimbaga tu nyimbo za watu. Hauna nyimbo yako wewe? Sina. Nikikuwekea beat hapo unaweza ukaanza kuimba. Nikasema Mungu wangu tena sasa kuwekewa beat. Taita ndo alikuwa producer wa kwanza kunirekodi. Kwa hiyo akaniambia okay, mimi na nyimbo basi.
Okay.
Unaweza ukaingiza maneno, nikamwambia sawa. Kwa hiyo akanipa pale nyimbo, akaniambia njoo ingiza sauti yako. Nikaingiza kama maneno mawili. Nilipotoka nje akaplay, alivyoplay sikuamini. Yeah, it was the best experience.
Ilikuwa noma, sio?
Yeah, sana. Yani sikuamini, nilikuwa naambia kila saa hebu ipige tena, ipige tena. Namuuliza hiyo ni sauti yangu, hiyo ni sauti yangu, nilikuwa siamini.
Na hiyo ilikuwa ni kipindi gani, kwa maana ya mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2018.
Hiyo ndio kwa mara ya kwanza unaanza kufanya muziki.
Yeah, ndo mara ya kwanza yani. Ndo mara ya kwanza kabisa naingia studio.
Okay.
Yeah.
Na nafahamu ulikuwa ulishawahi kukaa UTURUKI kidogo.
Yeah.
Ulikaa kwa muda gani na ulienda kufanya nini?
UTURUKI nimeenda mwaka jana 2019. Nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kuwa exposed, na pia mi ni volunteer wa kituo cha yatima kinaitwa Ashura Foundation.
Kile cha ni Tabata ni wapi?
Kiko Tabata Vingunguti, yeah.
Tabata.
Mimi ni volunteer, ni moja ya members.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni like a trip kwenda UTURUKI kuangalia what is the best UTURUKI wanayo. Ni kitu gani ambacho kiko tofauti na nchini kwangu, kwa sababu ni nchi ambayo sijai kufikiria hata kama ningeenda.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokuwa naambiwa there is a trip to Turkey, I was wondering kwamba ni yani pakoje, kuna nini.
Aha.
Kwa hiyo I stayed there like 4 months.
So hiyo trip ulipewa na wafadhili ama ilitokea tu mwenyewe kama?
Ilitokea na moja ya watu ambao nawafahamu. Yeah.
Umekaa kwa
Yeah, lakini yeye ni Mturuki.
Yeah.
Kwa hiyo connection ilianzia pale.
Okay, na umekaa kwa muda gani?
Nilikaa almost 4 months, miezi 4 ndio.
Miezi 4. Umejifunza nini UTURUKI? Yaani kipi ambacho unakiona ni tofauti kabisa na Tanzania?
Wakati naenda kule nilikuwa nasema jamani, niko mavazi na should I worried about how I dress? Wakaniambia sasa hivi Turkey is not like that, yani sio kiivo, lakini kwangu mimi ilikuwa iko kwenye akili kwa sababu ni nchi ambayo iko kwenye bara la Europe na la nani.
Yeah.
Kwa hiyo mostly naona kama ni Waarabu, lakini nilipofika nikaanza kuona kwanza dressing code ziko tofauti, wanajua kuvaa. Alafu pia nilikuwa natembezwa city by city, yani mji kwa mji.
Yeah.
Nikitoka mji huu napelekwa mji mwingine, nikitoka mji mwingine napelekwa mji mwingine. Kwa hiyo nili almost nimeenda kama miji 6 kwa kipindi ambacho nilikuwa niko pale, na kila mji nilikuwa naona utofauti, culture, vyakula, hospitality, kila kitu kwangu kilikuwa ni cha tofauti, na lugha pia, kwa sababu mostly wanaongea Kituruki. Ni Istanbul ndo unaweza kupata watu ambao wanaongea Kiingereza, kuna watu weusi, lakini out of Istanbul kupata mtu ambaye anaongea Kiingereza ni ngumu, watu wanaongea Kituruki.
Yeah. Mtihani.
Yeah.
Na hiyo ndio ilikuwa challenge yako kubwa kwa sababu huwezi kuwasiliana na watu.
Hiyo ilikuwa ni challenge. Yeah, ilinibidi, yani ilikuwa by force, lazima nijue maneno machache ya Kituruki. Kwa hiyo nika download Google kwamba lazima niongee, unisikilize na wenyewe sasa wanijibu na mimi niangalie.
Okay.
Kwa hiyo Hivyo mawasiliano yalikuwa kama hivyo.
Lakini at least ushaelewa, unafahamu Kituruki kidogo.
Yeah, at least sasa hivi nikiwa nawasikia wanaongea na maneno naweza nikachukua maneno machache, of course, yani naweza nikaungaunga sentence nikajua wanachosema.
Kwa kupigi chenga tena.
Si kigumu.
Aha.
Lakini no, kuna baadhi ya maneno ambayo nimeshayajua.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na ulifanikiwa kilichokupeleka, kwa maana ya kwamba lile ambalo lengo lako la kupeleka Uturuki lilifanikiwa?
Of course nilivyokuwa niko kule nilikuwa nawaambia, yani watu wanauliza, "Okay, unafanya nini?" Kwa hiyo nawaambia ninachokifanya. Lakini apart from that nilikuwa nawasikilizisha muziki wangu ambao nilikuwa bado sijautoa.
Oh.
Kwa hiyo walikuwa wanasikiliza, wananiuliza, wengine wanajaribu kwenda na melody hivyo hivyo, na nikauliza okay, huku wasanii gani ambao wanafanya vizuri, nikaonyeshwa kuna marapa, kuna wadada wanaimba vizuri. Nikawa ha, okay.
Ulitajua wasanii gani kutoka Tanzania?
Ah, Watanzania walimtaja Diamond, Alikiba, yani watu ambao kule wanafahamika, wanajulikana, Darasa.
Okay. Darasa, okay.
Yeah, kwa sababu kuna watu weusi ambao wanasoma kule na kuna clubs na sehemu ambazo watu wa Tanzania yeye wapo kule.
Ni za watu weusi. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba wanapata hizo nafasi sana sana kwenye jamii ya watu weusi.
Yeah. Wana kwa sababu wako nao.
Okay.
Na mi nilikuwa najua labda kwa sababu sehemu ambayo nilikuwa nimefika sikuona mtu mweusi. Kwa hiyo nilikuwa nauliza, hivi kuna watu weusi huku? Wakaniambia ya wapo, lakini mpaka uende kabisa city hapo Istanbul. Kwa hiyo nilivyoenda Istanbul ndo nikawa napishana nao. Nikawa na okay, siwezi kuongea nao, lakini ukimwona unajua kabisa okay, I see you.
Okay.
Yeah.
Kuna namna fulani naona kabisa hii ni damu kutoka Afrika na nini.
Yeah, yani ukimwona hujui, haijalishi ametoka Nigeria, ametoka Cameroon, wapi, ukimwona tu yani lazima kuna zile sign kwamba I see you and I see you too.
Yeah.
Okay.
Mnapokutana ugenini kama hivi watu weusi mnachukulianaje? Unajua kuna ile feeling pengine kumuona kama ndugu hata kama hatoki Tanzania. Hii ikoje?
I know. Nilisikia hivyo mara ya kwanza katika hiyo sehemu ambayo nilienda, nikakaa siku moja, siku mbili, siku ya tatu sioni watu weusi, nikawa nauliza hivi kunao, lakini baadaye wakati tumetoka kwenda shopping, kuna mkaka mmoja mweusi nilikuwa namuona pembeni anauza saa. Kwa hiyo nilivyomuona nilikuwa natamani, yani nilikuwa natamani nimwambie hata mambo, yani sikutaka, sikujua, ila nilivyomuona nilikuwa ile excited kwamba jamani nimekuona.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nikamwangalia tu hivi akajua kwamba okay, umeni ile sawa, okay.
Okay.
Alafu na yeye nayo nilikuwa nikamwambia, akaniambia yes, nikwambia mida kama hii wanakuwa wengi, lakini kwa mchana, kwa ile asubuhi hatukuweza kuwaona, kwa ile mida ya jioni jioni ndo tulivyotoka, akaniambia okay, lakini una spot, akaniambia maximum wanne watano, ila ukiingia Istanbul ndo wanakuwa wako wengi.
Oh. Okay. Kwa nini hapo Istanbul wako wengi?
Wanasema kwa sababu ya vyuo, kuna vyuo pale, na pia ni kwa sababu ya biashara. Watu wengi wa Turuki sasa hivi wako huku Tanzania wanafanya biashara mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo tayari kuna connection ya business hapa katikati. Kwa hiyo unakutana na lugha pia.
Okay. Kwa kama ni kama kamji fulani ka biashara.
Yeah, ni mji, yani mji wa biashara pia.
Okay.
Yeah, nimeona vitu vingi. Wana culture pia ambayo inafanana sana na ya kwetu. Hicho ndio kitu ambacho pia nilikuwa niko excited, na pia chakula. Chakula pia ni kizuri na kuna history.
Yeah.
Kilichoni interest zaidi ni history. I was like, what is the history of this country? Wakawa wananiambia. Kwa hiyo kila mji walikuwa wananipeleka kwenye historia. Kwa hiyo it was so lovely. Nikawa nasema it's almost the same. Yani hata baadhi ya maneno ya Kituruki na ya Kinani yanafanana.
Ya Kiswahili kama yapi?
Yeah. Kama 50, kibiriti, sema wao wanasema kibriti.
Aha. Kibriti na ina maana moja.
Ina maana moja ya kibiriti, sisi tunasema kibiriti, lakini wao wanasema kibriti.
Kwamba aha. Okay.
Yeah, wana sijui kwa sababu ya Waarabu. Kwa hiyo neno lingine ilikuwa hiyo 50, kibriti, muungano.
Aha.
Kuna kitu ambacho pia tunafanana nacho.
Okay.
Yeah.
Ukiacha maneno kama hayo kuna vitu gani? Maana sasa kuna baadhi ya vitu tunafanana, vitu vingine vingi ambavyo unaona pengine tunafanana.
The way kuna wana arts na wenyewe kuna wamama ambao wanafuma vitu vya mkono, wanaweza kutengeneza nguo.
Yeah.
Mimi walinipa viatu vya kutembelea ndani ambavyo ukiviangalia unaweza ukasema, mimi nikasema hii unatembelea ndani? Yani kwangu mimi Yani nilikuwa nitoke nacho nje, lakini wakaniambia no, kwa sababu ya baridi.
Okay.
Hizi hapa ni zimedesigniwa kwa ajili ya ndani, lakini ukiangalia ni kitu kabisa unaingiza, yani unafikiria yani comfortable inside. Kwa hiyo nikaona watu wana mimi nikaambia mimi kwa yani nauliza kabisa, kwa hiyo hii hapa ni ya ndani jamani, hii mimi natembelea nje kabisa, na hii haina shida kwa sababu na wanatengeneza pia midoli, wanatengeneza hizi arts, nguo, wanajua kuzidesign, kuzibadilisha, na ni watu kabisa wamama wao ni fresh.
Ingekuwa Bongo watu wanazipigia nje tu zile, ukainazo ndani.
Kuna wengine walikuwa wanashona hizi za hivi, wanakushonea top ukitaka, gauni nini.
Yeah.
I was
Okay. Miezi 4 unadhani ilikuwa ni muda mrefu sana kwako ama ni muda mfupi sana?
Kwangu mimi kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kutoka nje ya Tanzania, ilikuwa zaidi ya East Africa hapa, ya like nje ya nchi ni Turkey.
Hujawahi safiri nchi yoyote, yani kwenda nchi yoyote zaidi ya hiyo? Yeah.
Kwa hiyo miezi 4 of course nilikuwa naona muda mrefu, japokuwa nimeshatembezwa sana, ila unajua kama hujui lugha, alafu muda mwingi unakuwa yani okay, unawanda niko sehemu fulani, lakini kuna saa unawaza this is my first time, namaliza lini, naondoka lini?
Muda mrefu. Yeah. Okay. Okay.
And then corona ikawa imeanza ku happen. Kwa hiyo nilikuwa naogopa. Kwangu mimi ilikuwa ni muda mrefu kidogo.
Okay.
Yeah.
Na vitu gani hasa ulikuwa na miss kipindi upo kule vya Tanzania especially?
Kwa kweli nilikuwa miss chakula sana sana ugali.
Aha. Wewe unapenda ugali?
Yeah, napenda ugali. Napenda ugali. Ugali, dagaa. Like kwao wao ni no.
Uwezo kupata vyakula hivyo.
Ya hata wali tunavyopika na wenyewe ni tofauti kidogo, japokuwa hivyo hivyo. Wali sisi tunaita wali, wao wanaita pilau. Pilau. Ina pilau, pilau kwao ni wali.
Wanaita pilau, eh?
Pilau. Lakini mimi naambia pilau kwetu ni yani ni pishi lingine tofauti. Kwa hiyo nikiwatajia kama uji wanashangaa, huu ugali wanashangaa.
Yeah.
Ya, kwa hiyo sana sana chakula, japokuwa na wenyewe wana vyakula vizuri sana.
Okay.
Sana, wanajua kupika sana.
Okay.
Sana.
Nice. Unatarajia kurudi tena? Maybe Uturuki, eh?
Yeah, of course. Of course sana. Yani natarajia kwa sababu nimeambiwa kuna baadhi ya wasanii ambao naweza nikaonana nao wa kule ya
Wapi Uturuki? So wait, kwamba unataka kwenda kukutana nao kwa ajili ya ku expand market yako ama nini?
nia ya for sure, kwa sababu wao wenyewe wakisikia lugha ya Kiswahili wanatamani kujua, kama kwenye nyimbo ambazo walikuwa wanazisikiliza walikuwa wanatamani kujua hii inamaanisha nini, kwa sababu kuna baadhi ya maneno walikuwa wanayashika na wanayarudia. Kama hata hii nyimbo ambayo nimeitoa, wao wenyewe kuna saa wanaweza tu wakakaa wanakuambia usinifate, basi wana hiyo part wanaimba usinifate, kwa wanauliza hiyo inamaanisha nini, nawaambia.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi kuna nyimbo zao za Kituruki nikizisikia nauliza, kwa hiyo hii hapa inamaanisha nini? Kwa hiyo kwangu mimi ni chemistry ambayo nataka kuitengeneza ni niandike nyimbo ambayo nitaimba Kiswahili na Kituruki.
Oh.
Hata nikipata kolabo ya Mturuki kule ambaye nitamfanya na yeye aimbe Kiswahili itapendeza zaidi. Kwa hiyo mimi ndio hicho kitu ambacho ninakiangalia, na pia kujua historia yao zaidi na kupeleka kitu ambacho mimi nataka wao wakione.
So unataka kutuambia kwamba kwa wasanii ambao wa Kitanzania watakao wish kwenda kupromote pengine ama kutanua soko lao kule, kuna soko zuri, yani kuna hiyo opportunity kwamba nyimbo zao kueleweka kirahisi zaidi.
Yeah. Yeah, there is. Exactly. Yeah, there is, kwa sababu tayari nyimbo zao zinapigwa.
Lakini kingine umesema kwamba lugha, ushabihiano wa baadhi maneno na vitu vingine.
Yeah, of course, ila kuna nyimbo ambayo wao wenyewe wakisikiliza ya Kiswahili kuna yale maneno ambayo yanakuwa ni easy.
Yeah.
Akikutana na hata kama sio ya Kiswahili, hata hizi za wa Nigeria nini, kwa sababu na wenyewe wapo kule wa Nigeria. Kwa hiyo tayari ni Africa. Kwa hiyo music pia they are excited tunaona tayari ni Tanzania ni nchi ambayo wao wanaisikia sana, ndugu zao wengi wako huku sana.
Okay.
Kwa hiyo it is an exciting thing, I think itakuwa kizuri hata kama ukiweza kupata show, kutengeneza show kule, it is very nice, it will be very good.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nice. Unafanya kazi kwenye hicho kituo cha charity, sio? Kwa muda gani umekuwa ukifanya hapo kazi?
Kuanzia mwaka 2018 tulianza, members tulikuwa wadogo, kulikuwa kuna some, mimi ni kama volunteer na member, yeah.
Na wewe ni kama nani kwenye hicho kituo? Ah, okay.
Ni kitu ambacho nakipenda, nimekisomea, niko human resource. I have a bachelor degree of human resource. Kwa hiyo napenda sana ya HR, lakini na base kwenye community.
HR. Okay.
Yeah. Kwa hiyo I like that thing. Nilikutana na mtu akaniuliza, "What do you want to do? What is your passion?" Nikamwambia my passion ni kufanya hizi charity. Kwa hiyo akaniambia there is one kituo kiko Tabata, kuna some migogoro, if you can go and solve, it will be something great.
Yeah.
Kwangu mimi hilo tatizo aliloniambia lilikuwa lidogo sana.
Kwa hiyo nilienda nikatatua tatizo likawa limeisha. Kwa hiyo from there wakaona how I like it, kwa sababu ilikuwa ni very easy kwa wao, ilikuwa ni ngumu, ila kwangu mimi ikawa ni very easy and simple. I fixed that and then sasa hivi kituo kinaenda vizuri. Yani kiko kwenye condition nzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo dream yangu mimi ni kuwa na charity ya kwangu mimi mwenyewe ya na kutengeneza shule ya msingi kwenye kijiji cha my dad ya anakotoka.
Ya kwako mwenyewe sasa. Okay. Okay. Anatokea wapi babako?
Ni Mchaga wa Mwika.
Moshi.
Ya Moshi.
Alafu wewe wenzako wameenda kuhesabiwa wamegoma kwenda, ama ndio umeenda umerudi?
Mimi huko naendaga, yani nilikuwa huko muda si mrefu, yani kwenye kuhesabiwa najipeleka, lakini kwa sababu tayari na project ambayo nataka nianze kuinitiate, kwa hiyo kule nitakuwa naenda sana.
Yeah. Project gani?
Hiyo ya shule ya msingi.
Ah, okay. Kwa unataka kuanza kujenga sasa hivi?
No, sio sasa hivi, inshallah baada ya mwaka watu wakishanijua kwenye music.
Ah, okay. Okay.
Nimeona music itakuwa ni strategy nzuri sana kwangu mimi au kwa Watanzania kunipokea na kunisikiliza. Once wakishasikia, wameona okay, huyu dada anafanya music, lakini despite music kuna kitu gani kingine ambacho anaweza akatupa?
Yeah.
Kuna changes gani ambayo anaweza kaifanya? Kwa hiyo kwangu mimi mostly ni hiyo, japokuwa muziki ni kama introduction phase ya mimi kwa jamii.
Na chuo kwa maana ya kwamba umesoma una bachelor ya human resources.
Yeah.
Umemaliza mwaka gani?
Nimemaliza 2017.
Ah, so yani hukufanya kazi nyingine yoyote zaidi ya masuala ya charity?
No, no, no.
Okay.
Siku kwenye vision yangu mimi wakati nasoma chuo ilikuwa sio nikimaliza chuo niende nikatafute kazi mahali au nikaajiriwe, kwa sababu tayari nilikuwa na msingi wa ku find my own ways ya kutengeneza kitu.
Okay.
Kwa hiyo hata wakati namaliza chuo mimi sikuwa na dream kwamba okay, sasa nimalize chuo afu niende nikatafute kazi. Tayari nilikuwa nimeshaanza kuandaa ni kitu gani ambacho nataka nikifanye. I need this education, lakini yani itakuwa ni kama tu nguzo ya kunisaidia vitu vingine, ila sio
Okay. Kwa hiyo unajua asilimia kubwa wanafunzi wengi wa Kitanzania wanaomaliza vyuoni akili zao huwa zinawaza kuajiriwa. So wewe akishua inaonekana mpaka ulikuwa wazi.
I know. Sio awe, yani sio akishua kabisa, sio akishua kabisa.
Eh? Eh?
In fact mimi nimeteseka sana kwenye swala la elimu.
Okay.
Yani ndio maana nimeamua kubase kwenye elimu, especially kwenye hicho kijijini ambako babangu mimi anatoka. Ndio huko huko nataka nika at least hata niweke hata mpaka darasa la 3, hata darasa la 2.
Umeteseka vipi? Yaani mateso gani ambayo umeyapata?
Yani unajua kuna ukiwa unataka kusoma obviously una expect wazazi wenyewe wa kuboost, lakini kwa kuna nguvu moja ambayo inakusupport na kuna nguvu nyingine ambayo haiamini kwenye hicho ambacho wewe unakitaka, tayari kunakuwa kuna changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni changamoto. Mimi nilikuwa nataka na mzazi mmoja alikuwa anaamini, lakini mzazi mwingine alikuwa haamini. Kwa hiyo ile nguvu moja baadaye ilikuja kuwa ngumu.
Okay.
Kwa hiyo kwenye nguvu kuwa ngumu inabidi akili sasa ipanuke, kwa sababu tayari wewe unaamini kwenye hiyo elimu. Mama anaamini, lakini nguvu ya mama sasa inaisha.
Kwa hiyo ni mama pekee ambaye alikuwa anakusupport kwenye masuala ya elimu.
Exactly.
Okay.
Yeah. Baba alikuwepo, lakini mama ulikuwa unaona kabisa kwenye macho yake kwamba anataka twende shule. Kwa hiyo hata alivyokuwa ameshindwa, sasa nimejitahidi kukufikisha mpaka hapa, mimi pale nikaamua kubebana na ile ile nguvu ambayo alianza nayo, na mimi nikaamua nitapambana mpaka nimalize.
Mwanangu asome. Okay.
Yeah.
Uliwezaje kwa mtu mwingine ambaye pengine ana struggle, alishai kustruggle ama ana struggle kama wewe ambavyo ulivyopitia na nini, ulifanyaje?
Kila kitu ni kigumu kujaribisha kufanya biashara unayoweza kufanya ikikusogeza sawa, kuzungusha kampeni ambazo zinaweza zikakusaidia kuingiza hela kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Mambo yalikuwa mengi sana.
Okay. So ulikuwa ni mtu wa kujichanganya sana.
Ilikuwa ni mtu wa kujichanganya. Nikiona opportunity hapa ambayo najua itanisogeza hatua kadhaa, of course naenda nayo.
Yeah.
Japokuwa ulikuwa siwezi kusema kuwezi kumwambia kila mtu na struggle kiasi hichi na struggle kiasi hichi, no. Wewe ndo naamini hicho, pambana na unachokiamini. Kwangu mimi ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo anything I see nilikuwa nachukua. Ndio maana hata nilipokuwa namaliza chuo sikuamini kwenye kuajiriwa. Niliamini kwamba ukiamua kujiongeza, ukifight, of course unaweza ukatengeneza cha kwako mwenyewe.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi unachokiwaza sasa na kuajiriwa ni kupambana kutengeneza njia zako mwenyewe nyingine kabisa.
Kabla sijasafiri nilikuwa na biashara ya kuuza mayai ya kuku.
Oh.
Nimefanya, lakini nilipokuwa nimesafiri kuna mambo yakawa yametokea nika stop. Ila sasa hivi na mpango sasa wa kuexpand ile biashara nilikuwa naifanya.
Ulikuwa unaifanyia wapi? Hapa baadaye.
Nilikuwa kuna shamba Moshi.
Okay.
Wao ndo Kama ndugu zangu pia. Kwa hiyo connection ilianza pale pia. Nikawa niko na mimi na provide vitu kadhaa, wao wananitumia hiki. Kwa hiyo wao kule wana mashine kabisa, wanafyatua mayai nini. Kwa hiyo mimi kazi yangu kule kwa kutafuta soko. Na nikipata soko mimi natuma mzigo unakuja. Kwa hiyo mayai yalikuwa yanatoka Moshi. Ila baada ya muda kusafiri nikawa nimestop. Ila sasa hivi sasa nataka ni at least nitafute cha kwangu mwenyewe, hata kishamba niwe nafuga kuku. Lakini on top of that natengeneza majiko ya grills. Yeah, kwa oda na kwa kukodisha.
Okay.
Yani kwa hiyo naweza kama kuna sehemu kunapikwa barbecue nini, mimi naweza nikakodisha majiko.
Kwa una kampuni ama ni unafanyaje?
Tayari no, ni friend.
Okay.
Yeah, ni watu wa karibu ambao wananisupport na kunisaidia. Yeah.
Kuna kingine ambacho unafanya ukiacha hizo mbili ambazo umezungumzia? Hivyo hivyo tu, right?
Yeah.
Like at least vinakufanya wewe vizuri. Unaona unapendeza bwana. Sio jambo rahisi hilo.
Kupendeza bwana, mi siamini kwenye nani, mi naamini kwenye kupendeza ni na wewe mwenyewe ukitaka.
Ha?
Ukitaka kupendeza unapendeza, sio lazima uwe na ni maamuzi, sio lazima eti uwe na hela kivile.
Kupendeza ni maamuzi. Okay.
Unaweza ukawa na 20,000 yako na ukakaa vizuri tu.
Yeah.
Yeah, kuna kispray kizuri, kuna ni nguo nzuri, unakaa fresh. Sio lazima uwe na hela jamani nyingi.
Gari nzuri. Gari nzuri au sio? Nice.
Sasa si kuna biashara ilikuwa iko.
Okay, sawa, sawa. So tuzungumzie wimbo wako mpya. Umetoa wimbo mmoja tu by the way ambao unaitwa Usinifuate.
Yes. Yeah, usinifate.
Nimependa nilichokisikia. Nimeona lyrics video ambayo umeitoa.
Yes.
Uandishi mzuri sana. Nani akakuandikia? Au umeandika mwenyewe?
No, sijaandika mwenyewe, nimeandikiwa. Niko aliproduce anaitwa Tufi na Logic. Sasa wao walikuwa na marafiki ambao tulikuwa tuko nao wote studio.
Okay.
Sorry, nimesahau jina lako, lakini yes, alikuwa yuko na Tufi na Logic, wao walikuwa wana produce. Kwa hiyo kulikuwa kuna kaka watatu, wao ndo wakawa wananisaidia kuandika.
Okay.
Mimi hapa nilichokuja nacho ni hicho kipande cha usinifate, kwa sababu walikuwa wameshaandaa melody ya mbele, alafu sasa hiyo inayofuata ilikuwa kwa mimi nikawa nimekaa tu nikasema usinifate, wakasema hiyo inaweza ikaingia kwa sababu maneno tayari mbele alikuwa amesha nani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilitoa hicho kipande cha usinifate na weniache basi, ila sehemu zingine ni hao walifanya.
Kwenye Usinifuate ulichokiimba humu kwamba mwanaume akuache asikupotezee muda na vitu vingine.
Yes, of course.
Kwa nini Usinifuate ilikuja haraka? Ushapotezea sana muda? Ama maana yake nini?
Ni kaka. Jamani. Hapana.
Kulikoni?
Acha tu. Oho. Kweli vile unaweza ukastopisha kila kitu kwenye maisha yako ukiwa kwenye, yani mapenzi yakikuvamia. Unaweza yani kila kitu kikawa kila maana. Hakina maana kabisa.
Inatokea nini? Nataka kusikia hiyo.
Basi tu unajua kuna drama za kwenye mapenzi ambazo kuna zinazovumilika na ambazo hazivumiliki. Japokuwa hii hapa ni story ambayo inamhusu rafiki yangu.
Na naona uko emotional kama unataka kulia.
I know.
Kwa nini?
Kwa sababu ni vitu, yani unajua tuko kwenye cycle ya marafiki. Sometimes mnataka kama mnapitia kitu kimoja kwa wakati mmoja. Ila tu hauwezi mkafanyaje mkasema kwa sababu tayari ushakuja na majonzi. Sasa na mimi nikikuongezea inakuwa haifai. Kwa hiyo yeye alikuja na story yake ambayo ilikuwa ni disappointment story, lakini na mimi nilikuwa kwenye disappointment zangu. Sikuweza. Kwa hiyo mimi nilimcomfort kama rafiki ambaye naweza nikamcomfort, ila baada ya pale sasa kwenye kutoka lile eneo nikaanza kutafakari hivi iweje wawili tu, yani scenario tunazohadisiana ni zile zile.
Yeah.
Hicho kitu kilinishangaza. Kwa hiyo alafu wasichana tunafikia ile stage kwamba mtu anakuchosha lakini unaogopa kuachana naye kwa sababu ya muda na vitu ambavyo umeshavizoea. Sasa
Ulipata na nini? Eti.
amna sasa
Ulipata na nini Ifaah? Yaani kilitokea nini?
kile kitendo cha wewe kwamba unataka kuacha, alafu baada ya muda mtu anakuja tena anakuelewesha, unaelewa tena hivyo, yani unakubali.
Anakufuata fuata. Unarudi tena.
Baada ya muda tena unakutana na tukio lingine hatari tena. Sasa neno tena lenyewe unaeleweshwa basi, kwa sababu unaelewa, unaweza kuelewa. Sasa ikifikia mahali ambapo sasa huwezi tena kuelewa, ndo hapo na wenyewe wanataka kukuelewa sasa. Yaani hiyo ndo ikafikia sasa ile usinifate, kwa sababu unafikia siwezi tena.
Okay.
Yaani kule kukuelewa nimeshakuelewa mpaka sasa hivi nikienda kuhadithia watu wengine wao wenyewe hawanielewi. Kwa hiyo usinifate. Alafu sasa na yeye sasa ndo anakufuata sasa.
Okay. Bwana.
Unaona ulimpenda sana nini? Maana naona macho yako kama siyaelewi. Eti.
Amna, kuna matukio ambayo ukiyakumbuka kwenye maisha unajiuliza yule mtu alikuwa anacheza pale alikuwa ni mimi au saa nyingine sio mimi pale.
Yanakugusa, eh?
Unajua saa nyingine ukikaa pembeni ukianza kuangalia vitu vinavyoendelea mbele yako, ukikaa kama mtazamaji, maana saa nyingine mimi nikiwa napata niko na go through something, kuna saa nakaa pembeni, alafu sasa najitoa mimi sasa.
Yeah.
Najiweka pembeni. Kwa hiyo naanza kujiangalia. Sasa unajua mwenyewe kuna saa ukijitafakari unaona hivi kwa sababu gani? Kwa hiyo ni phase ambayo mimi I'm sure wasichana wengi tunapitia. You are tired. Yani kwamba una hold on. Okay, mimi nakupenda na nakuelewa, ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ya nne.
I say inafikia sehemu sasa huna hata kile cha kumuelewa tena. Kwa hiyo unaona haina haja ya kuendelea. Alafu wewe sasa hiyo ambako umeshasema haina haja ya kuendelea, mwenzako ndo kashaamka sasa nakuona sasa.
Yeye ndo anakuhitaji sasa.
Sasa hivi ndo nakuona sasa ambapo sasa sitaki tena unione maana nishachoka. Nimejitahidi kukaa kila namna unioni.
Okay.
It's hard. Kwa hiyo mimi nilimwambia maybe hapa anaweza akaelewa. Kwa hiyo usinifate.
So Usinifate ni ngoma ambayo inahusu maisha yako kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, yani ni kama awakening ambayo nilipata through my friend wakati ananihadisia a heartbreak ambayo alikuwa nayo.
Okay.
Kwa hiyo alichokuwa ana go through na mimi nilikuwa na go through, sema mimi sikuweza kumwambia. Kwa hiyo hiyo idea ilikuja wakati tumekaa, kwa sababu the moment nimeingia studio ndo nilikuwa the moment nilikuwa nafikiria
Okay.
hiyo, yani how, yani how stupid we can be
Hizo stress ndo zimekuchukua sasa. Okay. Okay. Unajiona mjinga sana kupenda? Ama ilifika point ulijiona hivyo?
sometimes. Yani of course ina happen kwa sababu kuna saa unaweza ukawa uko in love na ukajua kabisa this is it, hapa nimefika, alafu inakuja inatokea disappointment inakuvunja moyo, and then unaweza uka stay out of love for sometimes, and then akaja mtu mwingine na tricky tena ziko konki, unasema okay, sasa hivi ndo niko in love, msinisemeshe jamani, niko mapenzini tena. Unapata unajua unafikia ukimwambia mtu mimi I don't believe in love, anashindwa kukuelewa.
Yeah.
Lakini kuna wengine kweli wao ni serere, hawana shida, walai hawana shida za mapenzi kabisa. Ila sasa kuna wengine
Okay.
utapambana na hali yako.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mapenzi mimi sometimes yes, sometimes no.
Status ikoje sasa hivi?
Status iko okay, lakini sio kwamba eti because I mean kwa sababu niko kwenye hiyo basi ndo naamini saa nyingine inabidi tu yani tunaenda tu.
Ya, unavaa mabomu tu, kwani nini bana?
Yani unaenda tu kwamba haya bana, sasa kuliko wewe mwenyewe basi tuende hivyo hivyo fresh, ila unakuwa unayumba, unaenda unayumba, lakini
Liwalo na liwe. Okay. So hauko single kwa sasa, sio?
siko single.
Okay. Nice. Wow. Bana, anaitwa Ifaah na ngoma yake inaitwa Usinifate, bonge moja ya ngoma. Nitakuwekea link hapo kwenye description. So chukua time yako kwenda kuitazama. Unamuona the way ambavyo alikuwa anajaribu kuelezea kuhusiana na ngoma yake. Ni kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yake, lakini rafiki yake pia, au sio? So ukitaka ku experience hicho unaweza ukakiona pia kwenye ngoma yake, na kile Usinifuate imekuwa kama imeimbwa kwa msisitizo zaidi yani kuliko maeneo mengine ukisikiliza hiyo ngoma, au vipi?
Yeah. Yeah, it's true.
Cha mwisho ambacho utapenda kushare na watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Cha mwisho ambacho napenda kushare na watu ni kwamba wakae tayari kwa ajili ya ngoma nzuri, ngoma zenye maana, video nzuri, and wajaribu kusikiliza nyimbo yangu ambayo nimeitoa. And kama ukipata muda wa kuwa exposed kutoka nje ya nchi yako, nenda, kwa sababu utaona vitu vingi vya ajabu na vinaweza vikakusaidia wewe kukubadilisha mtazamo, kukubadilisha akili. Ukirudi kwenu unafanya mabadiliko. So ukipata muda wa kutoka nje ya Tanzania yetu hii, wewe toka tu, afu fanya maajabu.
Alright, chukua hiyo kutoka kwa Ifaah. Mimi naitwa Chris Favors. See you guys next time.